Kutambua kwamba Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako ni hatua muhimu sana. Inakupa nafasi ya kupokea uwezo wa kimungu ambao anauachia ili kubadilisha hali za maisha yako. Ni kweli tunapita kwenye vipindi vigumu vya maisha, tunapita kwenye taabu na mateso, tunapita kwenye mahangaiko mengi, lakini jambo la msingi unalotakiwa kulifahamu ni kutafuta kujua uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Siku unapofikia hatua ya kutambua uaminifu wake, utaweza kuzibadili hali zote za maisha yako, kwa sababu Mungu ataachilia uwezo ndani yako wa wewe kuweza kushindana na hizo hali hata ukainuka mshindi. Tunaposoma kitabu waraka kwa Waebrania sura ile ya 11 aya ya 11, tunakutana na habari za Sara na namna ambavyo hali yake ilibadilishwa. Tunaposoma katika aya ya 11 tunaandikiwa maneno haya, anasema, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kuna namna maisha ya Sara yalikuwa yakienenda tangu hapo mwanzo, na tunafika katika hatua ambayo tunaandikiwa mabadiliko yaliyotokea. Kilichobadilika ndani ya moyo wa Sara ni namna alivyomhesabia Mungu. Alikuwa akimhesabu Mungu kwa namna ya kawaida, kwa sababu pengine alipokea ile ahadi ambayo Mungu aliiahidia familia yake kutoka kwenye kinywa cha Ibrahim mume wake. Kwa hiyo alikuwa anamhesabu Mungu kutoka katika muonekano na mtazamo wa Ibrahim mume wake. Lakini inafika mahali katika Mwanzo sura ya 18 ambapo anasikia ile ahadi kutoka kwa wale malaika waliotembelea nyumbani kwake, na kutoka hapo ndipo anabadilika. Na hiyo hatua inaandikwa katika waraka kwa Waebrania kama tulivyosoma sura ya 11 aya ya 11 kwamba alimuhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu. Kule kumhesabu Mungu kuwa ni mwaminifu kulifanya apokee uwezo ndani wa kubadili hali yake aliyokuwa nayo. Anapokea uwezo ambao una nguvu kupita kawaida ya ulimwengu. Kawaida ya ulimwengu ilikuwa imemfikisha Sara mahali pa kutoweza kushika mimba tena, lakini kule kutambua uaminifu wa Mungu kwenye maisha yake kumemsaidia Sara aweze kupokea uwezo uliobadilisha hiyo kawaida ya ulimwengu. Via vya uzazi vikabadilishwa, nguvu ikaingia ndani yake, hata akaweza tena kushika mimba. Sasa na wewe unapitia hali nyingi za maisha ambazo kimsingi unajiona kabisa umekwama na hakuna namna ya kutoka. Kuna mahali ulimwengu umekuleta na mahali hapo pamekuwa ni pagumu sana kwenye maisha yako. Kitu cha msingi unapaswa kufanya ni kufungua moyo wako upate kutambua uaminifu wa Mungu, kwamba yeye aliyeahidi kwamba atakuokoa ni mwaminifu sana, hawezi kukuacha ukaangamia. Yeye aliyeahidi kwamba atakuinua ni mwaminifu sana, hawezi kukuacha hapo chini. Ukifika hatua hiyo, moyo wako utapokea uwezo wa kuinuka kutoka hapo ulipo kwenda mahali pengine. Kama alivyomtendea Sara, alimpa uwezo wa kuwa na mimba, via vya uzazi vilibadilika, maisha yakawa tofauti na vile ambavyo ulimwengu umemfikisha. Vivyo hivyo anaweza kufikisha na wewe mahali ambapo ni pazuri, pa baraka na neema. Cha msingi unachopaswa kufanya ni kubadilisha tu hizo hesabu ulizonazo ndani. Uache kumhesabia Mungu kama mtu asiyeweza kutimiza ahadi zake. Umhesabie Mungu kama mwaminifu awezaye kutenda mambo ambayo ameyaahidi kwenye maisha yako. Anaweza kukuinua kutoka mahali ulipo, anaweza kukuvusha kukupeleka ng'ambo nyingine. Utakapoufungua moyo wako kumwamini yeye, utaona uwezo ukiingia ndani yako wa kuinuka kutoka katika hizo hali ulizonazo. Na tuombe. Bwana Yesu, tunaomba neema yako na uweza wako visimame pamoja na ndugu huyu. Anapita katika hali ngumu na taabu na mateso. Nawe Bwana unatuonyesha hali ya Sara ilivyokuwa. Miaka mingi amekaa pasipo kushika mimba, lakini siku alipobadilisha hesabu zake moyoni mwake, akakuhesabu ya kwamba wewe ni mwaminifu, uliyeahidi unaweza kutimiza ahadi, ndipo maisha yake yalibadilika, mwili wake ulibadilishwa, katika uzee wake akaweza kubeba mimba. Ninakuomba Bwana, kwa wingi wa neema yako msaidie na ndugu huyu katika hali anayoipitia, anapoufungua moyo wake kukuamini, ukaachilie uwezo ndani yake, hali yake ikabadilike, akaingie katika hali iliyo njema, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, ubarikiwe.